Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Karibu na tunaanza taarifa zetu na taarifa inayofungamana na afya kwenye kaunti ya Bungoma, ambapo ni afueni kubwa kwa kina mama wajawazito kutoka Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya kampuni ya Kenya Pipeline kuipokeza rasmi hospitali ya Cheptais chumba cha upasuaji wa kina mama wajawazito ambacho kitapunguza mrundiko katika hospitali ya rufaa ya Bungoma ambayo hupokea kina mama wengi zaidi. Afisa kutoka kampuni hiyo Bi Rachel Gathoni amedokeza kuwa chumba hicho kilichogharimu shilingi milioni 8 kitawapunguzia mwendo mrefu akina mama ambao huhitaji huduma za upasuaji, huku daktari mkuu wa hospitali hiyo Bi Janet Chebet akisema visa vya kina mama wajawazito kuaga dunia wanapohitaji huduma za upasuaji vitasitishwa.
Shida ambayo inapatikana kupeleka wamama ambayo anahitaji kujisaidia kwa njia ya upasuaji. Kwa hivyo hizo milioni 8 tunajua ambazo zilitumika kwa ujenzi wa hiyo theater ni mradi mzuri ambao utasaidia kina mama, ambao kuna mambo mengi mazuri ambayo tumesikia, na hata sisi tunarudi Nairobi tukiwa na furaha kubwa, kwa sababu hatukujua hali ilikuwa mbaya kiasi hicho kwamba mtu unajifungua na mtoto amekuja lazima uende Bungoma na ni mahali mbali sana.
Kwa upande wake, waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Bungoma Bi Carol Makali akitaka idara husika kuhakikisha wanaharakisha mchakato wa ununuzi wa madawa kutoka kampuni ya KEMSA.
Leo hapa Cheptais nataka kupeana directive to our chief officer and director. Tafadhali try and fast track your process with KEMSA so that hospitali zetu zipate madawa. Nimeelezwa saa hii system zimefunguliwa. Najua pia tumesha upload our budgets. Hizi dawa najua zitachukua muda sana ndio facilities zetu waweze kukuja, wakikuja hospitali watu wetu wapate hizo madawa.
Wale wafanyikazi ambao hawana nidhamu kazini, kuna njia ya kisheria, njia ya wahudumu wa serikali, na tutafuatilia hizo njia.
Mwakilishi wadi wa Chesikaki Maruga Sero na mwenzake wa Cheptais Martin Cheseto wakitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kushughulikia upesi ajira ya wahudumu wa afya ili kuimarisha huduma za afya hasa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma.
Wacha tuhakikishe kwamba staff katika hospitali zetu inaongezeka. Nimejua tu maneno ya employment iko shida, but let us talk to the governor tuhakikishe kwamba mahospitali yetu tuna madaktari ya kutosha.
Kenya nakuomba, now that you are the in charge, ili tusaidie kazi ikuwe kazi rahisi sana katika county assembly wakati wa kupitisha budget, wakati imetoka kwako, wengi patia kipaumbele.